Pendwa msikilizaji wangu, nikusalimie usiku wa leo kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kwamba Mungu ametujalia tuonane tena tarehe 2. Mimi naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT hapa Arusha mjini, mtaa wa Unga Limited. Na nayaleta maneno haya ya ajabu ninapoanza mwezi huu wa 4, maneno ambayo ukinisikiliza kwa makini sana, maneno haya hayataanguka chini. Utajifunza kitu na utachukua hatua. Pendwa msikilizaji wangu wa Sibuka Television pamoja na Lindi FM, niombe utulivu wako, niombe moyo wako, niombe umakini wako, ili tupate kwenda kwa pamoja katika somo hili muhimu na maalum sana. Na kabla sijalileta somo hili, hebu ngoja niombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu sana, muumba wa mbingu na nchi, nasi tu kazi yako, tumeumbwa kwa sura yako na kwa mfano wako. Nanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu ninapoyaleta maneno haya. Mungu wetu, Roho Mtakatifu chukua udhaifu wangu. Roho Mtakatifu ingilia kati ili maneno haya yamfae msikilizaji wangu huyu, yalete matokeo makubwa, yalete uponyaji mkubwa na ushindi mkubwa katika maisha yake. Sifa ni zako na nguvu na utukufu hata milele yote, Bwana wangu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo nakuletea ujumbe unaosema Mungu anaguswa sana na maamuzi magumu yanayofanywa na mtu kwa sababu ya heshima yake. Mungu anaguswa sana na maamuzi magumu yanayofanywa na mtu kwa heshima yake au kwa heshima ya Mungu. Ni tasoma kitabu cha Esta ile sura ya 4, kitabu cha Esta na ile sura ya 4 mstari wa 15. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Hapa kulikuwa na amri ambayo ilikuwa imesambaa katika majimbo yote ya utawala wa mfalme wa Asuero kwamba Wayahudi wote wauawe, Wayahudi wote wauawe, kwa sababu Mordekai alikataa kumsujudia Hamani. Na baada ya amri hii, Mordekai alirarua mavazi yake, Mordekai alilia, lakini akamwendea Malkia Esta ambaye pia alikuwa ni Myahudi, japo wakati huo sasa yeye ameolewa na mfalme wa Asuero. Mordekai alimweleza yale mambo ambayo yamesambaa katika majimbo yote, kuangamizwa kwa Wayahudi wote. Maana Esta alikuwa hajapata hiyo habari, maana ule waraka ukupelekwa kule ikulu. Sasa sura hii ya 4 mstari wa 15, Esta jambo lile likamwingia sana ndani ya moyo wake. Tunaona Malkia Esta anafanya maamuzi binafsi, unaona, ayatoe maisha yake yote, kwa lengo la kuwaokoa ndugu zake Wayahudi, na akawa tayari aende kinyume kabisa na sheria iliyowekwa, maana alikuwa hatakiwi kwenda kuonana na mfalme kama mfalme hajamuita. Na ukisoma maandiko ya nyuma, alishakaa mwezi mzima hajawahi kwenda kwa mfalme, alikuwa anangojea aitwe. Sasa anafanya maamuzi magumu, anafanya maamuzi magumu. Yaani yeye Esther anafanya maamuzi magumu na anajiacha kwa Mungu. Mambo yoyote yatakayotokea katika maisha yake, basi Mungu mwenyewe afanye maamuzi. Kama Mungu hatamtetea, Esther yuko tayari kuangamia, yuko tayari kufa, lakini ajitokeze aende awatetee ndugu zake Wayahudi. Haya ni maamuzi ambayo mara nyingi sana yanapofanywa na mtu wa Mungu, Mungu aweze kutulia. Mungu huwa anaguswa sana na maamuzi ya namna hii, na mtu anapofanya maamuzi ya namna hii magumu, lakini kwa heshima ya Mungu, kwa heshima ya watu wa Mungu, Mungu mara zote huwa anasimama, anaingilia kati haraka sana. Tunasoma ile sura ya 5, ikawa siku ya tatu Esther akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Yale maamuzi aliyoyafanya Malkia Esther, maamuzi ya kujiangamiza, maamuzi ya kutia hatari maisha yake, maamuzi yale yakapelekea Mungu aingilie kati. Na Biblia inasema hapa kwamba Malkia Esther anapata kibali kiasi mfalme anasema yu tayari hata kumpa ufalme wake. Malkia Esther angeogopa kujitoa, kufanya maamuzi, Wayahudi wangeangamia na yeye mwenyewe angeangamia, kwa sababu angejihurumia, angejiona nafsi yake hata inaenda kufa. Nimesema Malkia Esther badala ya kukaa kimya ili alinde heshima aliyokuwa nayo ya cheo chake cha umalikia, yeye akajitoza kufunga siku tatu pamoja na wajakazi wake, au niite maids wake, wale wasaidizi wake. Yeye ni malkia, ana wasaidizi, nyinyi wenyewe mnajua wale maids. Unaona, watumishi wa kike ambao walikuwa wanasimama kwa ajili yake kumsaidia. Akasema na hawa nao watafunga, tutaingia kwenye maombi. Akafanya maombi ya siku tatu, na baada ya siku tatu Malkia Esther akaenda kinyume, akafanya maamuzi, na Biblia inasema Mungu akaingilia kati bila ya kuchelewa. Maamuzi bora ya Esther, magumu lakini naam, lazima yalitakiwa kutangulia kwanza kabla ya Mungu kuingilia. Nataka tuende pamoja na wewe msikilizaji wangu, ili nisije nikakuacha nyuma. Hapa Esther ametangulia kufanya maamuzi, na anapokuwa ametangulia kufanya maamuzi, Mungu akayaona yale maamuzi kwa kweli hayana mzaha, na maamuzi yale ni magumu, lakini kwa lengo la kuwaokoa Wayahudi, kwa heshima ya Mungu, Mungu akasimama na akaingilia kati. Na ukisoma sura ya Esther yote, hakuna Myahudi aliyeangamia tena, wala Mordekai kutundikwa juu ya mti, na badala yake Wayahudi wakaokolewa na Mordekai akainuliwa na kufanywa kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Mungu anaguswa sana sana. Hilo ndio neno nataka ulikamate sana. Mungu anaguswa sana sana mtu anapofanya maamuzi magumu. Unaona, maamuzi magumu akayafanya Kwa heshima ya Mungu, kwa heshima ya watu wa Mungu, Mungu huwa anaguswa sana na mtu huyo, wala hawezi kunyamaza kimya. Pendwa msikilizaji wangu, hebu nikupe watu wengine ambao ninaposoma habari zao. Mfalme wa Pili ile sura ya 7 tunakutana na wakoma wanne. Kulikuwa na njaa kubwa, imesha tesa Wasamaria wengi sana, na Elisha ameshatoa unabii kwamba kesho unga mzuri utauzwa katika lango la Samaria kwa bei poa, lakini hakuna kitu kimetokea. Sasa ule mstari wa 3 unasema hivi: basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Tukingoja mpaka kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme na kuendelea. Walipofanya maamuzi magumu hao wakoma, unaona, wakahatarisha maisha yao. Kumbuka wanasema twende, kama ni kuangamia tukaangamie, kama ni kufa tukafe, lakini hatuwezi kukaa hapa na njaa wakati kile kituo kina chakula. Na ujue hawa ni wakoma ambao wametengwa kwenye makambi, wanaonekana kama sio watu wa maana. Sasa wanapofanya maamuzi haya magumu kwa heshima ya kula chakula, heshima ya Wasamaria wote, wakasema tunaenda, tunaenda, lolote litakalotupata na litupate. Wakachukua hatua za kuondoka. Kumbuka, maamuzi yangu lazima yatangulie kwanza, alafu Mungu ndipo anakuja kuingilia kati. Wewe unayenisikiliza, maamuzi yako lazima yatangulie, ufanye maamuzi kwanza, Mungu aone. Maamuzi ya kuwa, yani kuwa tayari hata kuhatarisha maisha yako, alafu utaona Mungu atakachofanya. Kwa hiyo Ni mambo yanayonishangaza sana, mambo yanayonishangaza sana. Mimi na historia kidogo na kumbukumbu za watumishi huko nyuma. Tulikuwa tunaacha kazi tamu nzuri mpaka watu wanakusikitikia. Kati mimi naacha kazi mpaka watu walitoka maeneo mbalimbali kuja kunisikitikia. Unaacha kazi utaishije? Yaani inaonekana kama umefanya maamuzi ya pupa. Mpaka watu wengine walinisorolea sana. Lakini kwa sababu yale maamuzi yalikuwa ni kwa heshima ya Mungu, wala sikuwa na majuto yoyote ndani yangu. Hata kama watu wanaona naenda kupita kwenye dhiki kubwa, mimi zile dhiki sikuzijali. Niliona nimefanya maamuzi haya kwa sababu Mungu ameniita nimtumikie. Mungu alikuja kuingilia kati na kunipa heshima kubwa sana kama nilivyo leo. Maamuzi yangu yalitangulia. Ni tofauti na watu wanaongoja mpaka wastaafu. Yaani wameacha kazi zao, kwa lugha nyingine serikalini wameambiwa sasa nyinyi hamfai tena, ndio wanasema Mungu amewaita. Ni tofauti sana hawa watumishi wa aina mbili, hata ukiwafuatilia baraka zao ni tofauti tofauti kabisa. Kwa hiyo unapofanya maamuzi magumu kwa heshima ya Mungu, Mungu anaguswa sana na maamuzi hayo, na Mungu lazima atasimama, ataingilia kati. Hawa ndugu zangu ni wakoma, lakini wamefanya maamuzi magumu. Bwana akaangalia yale maamuzi ya hawa wakoma sio ya kawaida. Wamejitoa, wako tayari hata kuangamia. Wakati huko kuna wanajeshi wana silaha, lakini wanatetema tu, wanaogopa kukiendea kituo cha Washami. Hawa wakoma hawana silaha, hawana mkuki, hawana panga, hawana bunduki, wana tunaenda. Mungu akaingilia kati. Ni jambo la kutisha sana. Akatuma vikosi vya farasi kama alivyovituma wakati wa Elisha na magari ya kishindo yenye kutisha. Wale watu walishangaa, wanasikia tu mikiki mikiki na mitikisiko, lakini kwa macho ya nyama hawaoni hayo majeshi kwa macho yao. Wakaamua kutimua mbia alfajiri na mapema, na wakoma hao wakaingia, wakala, wakanywa, wakateka dhahabu, wakatajirika. Pale unapofanya maamuzi yanayotoka ndani ya kilindi cha moyo wako kabisa, na Mungu akayaangalia, unaona, lazima Mungu ataingilia kati. Mungu akaingilia kati maamuzi ya Danieli na wenzake ya kuamua kula mtama na kunywa maji ndani ya siku 10. Biblia inasema baada ya siku 10 vijana hao wakaonekana kuwa wana afya bora zaidi kuliko wale vijana wengine wote waliokuwa wanakula kile chakula cha mfalme. Nini kimefanya mtama tuna maji upelekee nam Danieli na wenzake kunenepa sana? Ni yale maamuzi waliyoyafanya, maamuzi ya kutojitia unajisi. Maamuzi ya kutojitia unajisi yalifanya Mungu akaingilia kati, na vijana hawa Mungu akafanya jambo lisilo la kawaida kabisa. Wakati mwingine nimesema na leo nikwambie, azimio la moyoni la mtu, unaona, kibibilia linatafsiriwa kama kukata shauri au kuweka msimamo usiolegezwa na jambo lingine lolote, kiasi cha kuwa tayari hata kufa. Mtu anakuwa tayari kupata hasara ya mambo mengine yote ya ulimwengu huu kwa sababu ya uzuri wa Yesu Kristo ambao ameupata ndani ya moyo wake. Anaweka azimio. Baada ya kujua uzuri wa Yesu, baada ya mimi kujua uzuri wa Yesu, huyu aliyeniita akaniondoa kwenye familia duni na maskini kabisa, duni kabisa, nikaona wema wake, akaniponya magonjwa aliyokuwa yameniandama, akaondoa kiu ya ulevi uliokuwa umenishika, kijana mdogo, lakini nisha kunywa gongo, acha pombe za kwenye mabaa, bia na nyingine, lakini gongo nilikunywa sana na bangi nikavuta sana.
Lakini nilipompata Yesu, vile vitu, ile kiu, nilikuwa najaribu hata kujizuia kwa namna yoyote, haiwezekani. Lakini baada ya Yesu kuingia, ile kiu ikakatika moja kwa moja. Nikauona uzuri wake sio wa kawaida. Kwa hiyo hata nilipofika wakati wa kumtumikia, nilipofanya maamuzi ya kuacha kazi yangu kama afisa wa afya, watu walishangaa, lakini mimi sikujuta. Niliona kwa Yesu ni bora na kuzuri zaidi hata kuliko kazi niliyokuwa naifanya ya serikali. Nikaacha. Unaona, nilipoacha watu walicheka, watu walidhihaki, lakini mimi sikujuta kabisa. Na wengi walijua maisha yangu ndo yameishia hapo. Unajua, unapofanya maamuzi magumu kwa heshima ya Mungu, wanadamu hawezi kukuelewa, mme wako hawezi kukuelewa, mke wako hawezi kukuelewa, baba yako hawezi kukuelewa, wakati mwingine hata mchungaji wako hawezi kukuelewa, jamaa na marafiki hawezi kukuelewa. Wanaona kama umejihatarisha, lakini kwa sababu umefanya maamuzi magumu kwa heshima ya huyu Mungu, umeuchokoza moyo wa Mungu kusimama aingilie kati na kukutendea mambo yatakayoshangaza. Tunasoma hapa vijana hawa baada ya maamuzi haya, maandiko yanashangaza sana, walivyopendeza, walivyokuwa na afya njema. Na ukisoma ile mstari wa 17 unasema, basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Na Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao. Sikiliza, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mikaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme Nebukadreza, akawaona hao vijana waone kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Ajabu sana. Walifanya maamuzi magumu ambayo yule msimamizi alidhani kwamba ni jambo la hatari, lakini Mungu alipoona maamuzi haya, ona alivyosimama akaingilia kati, akawajaza na hekima, akawajaza na maarifa. Tena Danieli akajazwa hata mafunuo ya ndoto. Hata ukiwa chumbani kwako ukiota, Mungu anamfunulia. Kwa nini? Alitangulia kufanya maamuzi magumu ya kutojitia unajisi kwa heshima ya Mungu, kwa heshima ya Mungu. Haya ni mambo ya ajabu, mambo ya ajabu sana. Ukisoma kitabu cha Wafilipi, soma kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3. Wafilipi ile sura ya 3, kuna maneno ya ajabu sana hapa. Wafilipi ile sura ya 3 ule mstari wa 7, Paulo anaandika anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi nipate Kristo. Paulo alienda mbali zaidi. Paulo alikuwa ni Farisayo. Farisayo, yani leo tungeita alikuwa ni mmoja wa bunge, mbunge. Alikuwa na cheo kikubwa. Unaona? Katika wale mafarisayo 50, wabunge 50, Paulo yumo mle ndani. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa wakuu wa dini. Paulo alikuwa na heshima zake.
Alipokutana na Yesu, Paulo anasema yale mambo aliyoyaona kama ya maana, yale mambo aliyoyahusudu, anayahesabu sasa kuwa kama mavi. Unaona? Paulo akabadilika kabisa mpaka Wayahudi wenzio wakamshangaa. Paulo akaacha kujivunia tena kabisa mambo ya kale ya dini yake. Unaona, aliyokuwa nayo, akaacha kujivunia kabisa cheo chake alichokuwa nacho kwa sababu ya uzuri wa kumpata Yesu. Pendo wangu unayenisikiliza, kuna watu, mtu anaweza kusema anampenda Yesu, lakini kuna mambo bado ameyashikilia, anajivunavuna nayo. Anaingia kanisani na kama jivuno kacheo na elimu yake aliyo nayo. Anaingia kanisani anajivuna na kwa kabila yake, anajivunia hata kabila yake tu. Anaweza kutambia watu, hata anaweza kusimama saa ya kuhubiri kama mhubiri kama mimi, anahubiri kabila yake, wakati ndani mle kuna mchanganyiko wa watu wengine hata hawasikii, lakini anataka ajivunie Unyakyusa, anataka ajivunie Usukuma, anataka ajivunie Ukerewe, anataka ajivunie Uchaga, watu wajue mambo ambayo Paulo alisema hayo yote alihesabu kuwa kama mavi. Paulo alienda mbali mno, mbali mno. Anafanya maamuzi ya kushikilia uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wake. Biblia ya Kiingereza inasema, Paulo anasema ile mstari wa 8b, I have lost everything and consider it all to be mere rubbish in order that I may gain Christ, the anointing one. I have lost. Yani yeye aliona kabisa vitu vingine vyote vile ambavyo alikuwa anajivunia amevihesabu kama takataka, havina maana. Anataka mtu asimuondoe kwa Yesu wake. Anataka dini isimuondoe kwa Yesu wake. Anataka kuhani awaye yote asimuondoe kwa Mungu wake. Mpendo wangu naye nisikiliza vizuri zaidi usiku wa leo, kitu chochote kile, iwe ni mali, iwe ni fedha, iwe ni mke, iwe watoto, ukifanya maamuzi kwamba hawa hawatanitenga tena na uzuri wa Yesu, nimeamua kung'ang'ana na Yesu kwa gharama zozote, nimeamua kuyafanya mapenzi yake, maamuzi yale yatakupeleka Mungu ajifunue kwako mapema na kukufanya kuwa rafiki wa Mungu kuliko ulivyo sasa hivi. Sasa hivi wakati mwingine unaabudu, lakini hata Mungu hakutembelei, maana anakuona kuna vitu umeshikilia bado, yani unaona kuviacha ni kama tatizo kwako. Kuna vitu umeng'ang'ana navyo, unaona kuviacha ni kama tatizo kwako, kwa Mungu naye anakuacha. Kwa hiyo hata kama unajiita ni mlokole, ni mlokole asiyesikia sauti ya Mungu, ni mlokole asiyetembelewa na Mungu kabisa, ni mlokole ambaye Mungu hajifunui kwake. Lakini utakapofanya maamuzi kwamba hivi vitu vyote hivi viwe vya nyuma, Yesu awe mbele katika maelekezo yake, saa ya kuabudu na abudu, sio naenda kwenye ibada umenyooka tu kama mti, umepaka lipstick zako kwenye mdomo sijui na nini, yani umepata wewe mama umeweka na poda yako, hutaki hata poda ipate jasho, unapiga makofi tu kama mtu mstaarabu fulani hivi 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 hivi. Mbingu zikikuangalia zinakutema pu. Saa ya kwenda kuabudu mbele za Mungu, po alianguka, alipomoka, alitoa majasho. Mungu akasema huyu ndo mtumishi wangu. Mungu kwa maamuzi ya Paulo kutoka ndani ya moyo wake kabisa, unaona, hata kama alipita kwenye dhiki kubwa mno, Paulo hakujuta. Unaona, yeye aliendelea kuimba tu pambio na kumsifu Mungu. Hata ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 16 hatutasoma, lakini utasoma Matendo ya Mitume 16 anzia mstari wa 19 mpaka 34. Paulo alikamatwa kwa sababu aliponya mtu aliyekuwa na pepo, Pepo ilipomtoka watu wakakasirika, wakamkamata, wakamvua nguo zote, wakampiga kwa mijeledi Paulo, wakamzungusha mji mzima wanaimba, baadaye wakamtupa jela. Mstari wa 24 mpaka 27, Paulo alipotupwa jela, wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumtukuza Mungu, wakaanza kumwabudu Mungu. Mungu ilibidi ashuke na lile gereza, au ngoja nikusomee, gereza ilibidi lifunguke. Gereza ilibidi lifunguke kwa sababu yuko mtu ambaye amefanya maamuzi asiyejuta. Unaona ule mstari wa 24, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Sasa sikiliza 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhania kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa, na kuendelea. Yaani Mungu ilibidi aingilie kati, aingilie kati. Paulo hanunguniki, hajuti kama watu wengine. Akipita kwenye jaribu fulani analalamika, Mungu uko wapi wewe ambaye nakutumikia, mbona hujaingilia moja? Paulo anamwabudu Mungu kama alivyofanya Ayubu. Anainua mikono yake anasema, Bwana, nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitarudi kule uchi vile vile. Usione Ayubu alikuja kubarikiwa sana na Mungu baadaye. Ni watu walipofanya maamuzi ya kumfuata Mungu, vitu havikuwafanya watengwe na Mungu. Mambo yanayopita ya kuwafanya wamlalamikie Mungu. Paulo hapa alivihesabu vitu vingine vyote kama mavi. Hata anapopita kwenye dhiki mbalimbali, Paulo amejaa ujasiri na Mungu akaingilia kati. Tunaona matokeo yake. Paulo ameandika nyaraka nyingi kuliko mtume mwingine yeyote, na amemtumikia Mungu kwa viwango vya ajabu sana, lakini utashangaa maamuzi yake. Mtu mwingine anayenishangaza kidogo, nisome kitabu cha Rutu. Rutu ile sura ya kwanza, Rutu sura ya kwanza. Ni mambo ya ajabu ambayo mimi nimesoma ujumbe huu mpaka mimi mwenyewe natamani sana kuanza moja kabisa. Rutu sura ya kwanza ule mstari wa 15. Naye Naomi akasema, tazama, anamwambia Ruth, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe na mimi. Basi Naomi alipoona kuwa Rutu amekaza nia ya kufuatana naye, aliacha kusema naye. Haya ni maneno ya ajabu. Kwa lugha nyingine nimesema Rutu anamwambia mama mkwe wake kwamba amejitoa kuambatana naye na uamuzi wake huo ndio wa mwisho, hataki mjadala tena. Yeye alikuwa tayari hata kubadili dini yake, alikuwa tayari kuwasahau ndugu zake, alikuwa tayari kusahau kuolewa, alikuwa tayari kusahau ukoo wake. Akamwambia maneno haya magumu sana mkwe wake, funga mdomo, usinishauri tena, sijui kuna suala la kuzaa.
Usinishauri tena kwamba kuna shauri la kuolewa. Mimi nimeamua kuambatana na wewe. Watu wako watakuwa ndio watu wangu. Yaani amesahau hata ukoo wake. Dini hii ulio nayo ndio itakuwa dini yangu. Sina haja na kitu kingine tena cha aina yoyote. Yalikuwa ni maamuzi mazito. Yalikuwa ni maamuzi magumu sana. Unaona? Magumu sana. Na maamuzi kama haya, msikilizaji wangu, ya mwanamke mdogo kama huyu Ruthi ambaye ana miaka kama 24, hajawahi kupata mtoto, na ni mwanamke ambaye ni mume wake amekufa akiwa kijana, lakini Ruth ameumbika, anapendeza, ananyatia, lakini anaweka maamuzi. Haya siyo mambo ya kawaida. Anakataa vijana wote wa Kimoabi waliokuwa wanampigia ps, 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 ps. Siyo maamuzi ya kawaida, nakwambia kabisa. Usione amebarikiwa akaingizwa kwenye vitabu. Ruthi alifanya maamuzi mpaka mama mkwe wake akanyamaza. Aliyaona yale maamuzi. Nimesema uamuzi wa Ruthi kwa Naomi mkwewe ulikuwa kama anakula kiapo kwa Naomi, kiapo ambacho kinaonyesha uaminifu wa hali ya juu sana kwa Naomi. Unaona? Na kiapo hiki kikamfanya Naomi anyamaze kabisa badala ya kusema sema naye. Kiapo hiki baadaye ndicho kilimfanya Naomi afungue moyo wake na kuanza kumtafutia Ruthu mme wa ukoo wake. Kiapo hiki ukisoma ile sura ya 3, maana walipofika kule sura ya 2, Ruthi alifanya kazi za kuokota okota, analeta chakula anamletea mama mkwe wake. Naomi anashangaa, sijawahi kuona binti wa namna hata kwa Wayahudi. Binti mnyenyekevu, mzuri, lakini hataki vijana. Ameshikamana na mimi. Ukisoma sura ya 3, unaona Ruthi anafunguka moyo, anasema, kisha Naomi akamwambia Ruth, je, mwanangu, sio vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Unaona, akafungua moyo wake, ndo akaanza kueleza na Boazi kwamba ni ukoo wake, ni jamaa yake. Hey, akampa na mbinu namna ya kwenda kwa Boazi. Ruth alikuwa ni mwanamke wa ajabu sana, wa ajabu sana. Na ukisoma hii sura ya 3, ukitaka kujua kwamba Ruth alikuwa ni mwanamke wa ajabu sana, nimesema Ruth alikuwa tayari kujihatarisha hata kuonekana kama kahaba mbele ya Boaz kwa kumwendea Boaz usiku, ili mradi tu Ruthi afuate mpango na maelekezo yote anayoambiwa na Naomi mkwe wake. Mama mkwe wake alimwambia hivi, mstari wa 2, basi na huyu Boazi je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Basi usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, jipake mafuta, jivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahala alalapo, nao ingie uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalofanya. Ruthi akamwambia Naomi, hayo yote unenayo mimi nitayafanya. Alienda usiku. Jua ni maamuzi magumu, lakini kwa heshima ya Mungu, kwa heshima ya Naomi, Ruthi anatekeleza. Matokeo yake Ruthi akaja kuolewa na Boaz, ili nisikae hapo sana, unaona. Akaja kuolewa na Boaz na akamzaa mtoto mzuri sana ambaye aliendelea naye kuzaa mpaka uzao ukaenda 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 ukatokea mpaka akazaliwa na Daudi. Uamuzi wa ndani kuhusiana na kumpenda Yesu na kuwa tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa gharama zozote ni kama unajiangamiza kibinafsi. Lakini kiroho, uamuzi kama huo ndio unaokupa kibali kikubwa sana mbele za Yesu na kukufanya ufaidi marupurupu. Kukosa kuwa na maamuzi magumu kwa sababu ya kumpenda Yesu, hutakula marupurupu, utakuwa unayasikia tu kwa watu wengine. Lakini kufanya maamuzi magumu kwa heshima ya Mungu, naam, utapelekea Mungu aingilie kati, kama walivyokula marupurupu kina Danieli, kama walivyokula marupurupu wale wakoma wanne, kama Esther alivyokula marupurupu kwa sababu ya maamuzi magumu aliyoyafanya. Na wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza, nakwambia, ukiamua kufanya maamuzi magumu sasa hivi kwamba mimi na dhambi basi, sitakaa niguse kitu kinaitwa dhambi, hata kama nitalala na njaa, lakini sitakaa nikubali kufanya zinaa na bosi wangu, sitakaa nikubali kupokea rushwa, sitakaa niwe na mambo ya ovyo ovyo ya kona kona. Moyo wangu umeamua kumtumikia Bwana. Utakula marupurupu mpaka utashangaa wewe mwenyewe. Maana nilikuwa nasoma biography ya Boaz. Boaz alikuwa na umri kama wa miaka 60 na Ruth alikuwa na miaka 24 tu. Lakini alipoambiwa na mkwewe Naomi, sasa ukaolewe wewe binti na libaba la miaka 60. Unaona? Libaba la miaka 60. Hii kwa mabinti wa leo haiwezekani. Lakini Ruthi anatii, anaolewa na Boaz. Nimesema ukiwa kiroho, ukiwa hai kiroho, unaposukumwa kwenye maeneo ambayo yanaonekana kama ya mateso, ukiwa kiroho sana, maeneo hayo ndio yao yatakuwa na kusukuma kumpenda Yesu zaidi na zaidi na kukutamanisha zaidi na zaidi wewe kuishi kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukiwa hai kiroho, yale yanayoonekana kama yanakusukuma kwenye mateso, yale yanayoonekana kama yanakusukuma kwenye kujiangamiza, hayo ndiyo yanafungua mlango, hayo ndiyo yanafanya Mungu aingilie kati. Wote ambao nimesema habari zao, maamuzi yao yalikuwa yanaonekana kana kwamba yanawasukuma kwenda kufa, yanawasukuma kwenda kujiangamiza, kujihatarisha, lakini yale ndiyo yalikuwa yanafungua mlango kwa ajili ya baraka zao kubwa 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 sana. Maamuzi magumu kwa heshima ya Mungu yanaufanya moyo wa Mungu kufurahie na Mungu ajidhihirishe kwako bila ya kuchelewa kabisa. Lakini nikusomee mtu wa mwisho ambaye ananishangaza sana. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 11. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 11. Nitasoma ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi, kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuingoja amri ya mfalme. 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Paulo huyo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Nitasoma ule mstari wa 22. Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Musa akafundishwa 7:22. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri. Musa akawa hodari wa maneno na wa matendo. Huyo Musa huyo akawa hodari wa maneno na wa matendo. Wa maneno na wa matendo. Musa ananishangaza sana. Anafanya maamuzi. Anafanya maamuzi. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 2, ukianzia ule mstari wa 8 na kuendelea, alipookotwa Musa alipelekwa kwenda kulelewa katika nyumba ya Farao. Na kwa sababu Farao alikuwa amezaa tu watoto wa kike, hakuwa amezaa watoto wa kiume, Musa akaandaliwa kuja kuchukua nafasi ya Farao. Ninapozungumza maneno haya ya maamuzi, mpendo unayenisikiliza, hebu fikiria hapo. Sasa Musa anaandaliwa, anapewa elimu zote, ana umri wa miaka 40 sasa. Ameandaliwa kama mtu atakayetawala nchi, tawala wa nchi, rais, cheo kikubwa, heshima kubwa, watu watakuwa wanainama mbele zake, watu watakuwa wanapiga saluti mbele zake, atakuwa na ulinzi. Ameandaliwa hayo yote hayo. Fikiria Musa anapokuwa mtu mzima rohoni, Musa anafanya maamuzi ya kuacha hayo yote hayo, anakwenda anakubali akapate mateso pamoja na ndugu zake Wayahudi. Huwa nikisoma maneno kama haya machozi yanataka kunitoka. Na kila ninapoona wenzetu, Mungu kwa nini alijifunua kwa Musa kwa karibu sana na akamtumia katika viwango visivyo vya kawaida. Mungu aliona maamuzi ya Musa na magumu sana ya kwenda kujihatarisha kwa ajili ya ndugu zake, ya kuacha heshima, ya kuacha vyeo. Mungu akamtazama Musa kwa jicho la tofauti sana. Musa akaona kufedheheshwa na kudharauliwa kwa ajili ya Kristo ndio kitu cha thamani sana kuliko vyeo ambavyo alikuwa anavingojea vya ulimwengu huu, kuliko heshima ambazo alikuwa anazingojea za ulimwengu huu. Musa akaona ngoja niende nikateseke pamoja na ndugu zangu. Unaweza ukasoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 12 mstari wa 6. Mungu alimheshimu sana Musa kuliko binadamu yeyote yule. Hesabu ile sura ya 12. Hesabu ile sura ya 12 ule mstari wa 6, Biblia inasema, kisha yani ni Mungu akamwambia Haruni na Miriam, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye Musa ataliona. Unaona maneno yale. Kwa nini Mungu alijifunua kwa karibu sana kwa Musa? Kwa nini Mungu alijifunua sana kwa karibu sana kwa Musa? Maamuzi ya Musa ya kuacha heshima, ya kuacha madaraka, ya kuwa tayari kwenda kupata mateso ili asiendelee kujifurahisha katika maovu, Akasema ngoja niende, bora niteseke kwa heshima ya Mungu. Mungu akaona maamuzi yake na akaondoka kweli. Akaondoka kweli. Musa hakuwa anangojea kupigiwa kampeni kukaa kwenye kiti cha urais cha Farao. Kilikuwa kimeshawekwa wazi na ameshaambiwa, lakini anaacha. Anaacha. Mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama, vitu vidogo vidogo vinakushinda kufanya maamuzi. Lakini wenzetu waliokuwa marafiki na Mungu walikuwa na maamuzi magumu kwa faida ya Mungu. Maamuzi haya ndiyo yaliyomfanya Mungu aingilie kati na kuwakuza sana. Wewe mtumishi mwenzangu, leo unaweza kutamani uwe kama Musa, lakini maamuzi yako, hebu jipime kwanza maamuzi yako ya kumtumikia Mungu. Wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza na kunitazama, unatamani Mungu aseme na wewe mdomo kwa mdomo na uso kwa uso, awe karibu na moyo wako, lakini maamuzi ya moyo wako yakoje? Si tofauti kabisa na maamuzi ya mtumishi wa Mungu Musa. Mungu hawezi kunyamaza anapoona kuna mtu ambaye amefanya maamuzi makubwa. Lazima atasimama ili amtetee, lazima atasimama ili apigane vita vyake, na lazima atasimama ili amkuze. Na katika kizazi chetu cha sasa wamekosekana watu wa jinsi ya Musa. Tumebaki tu na watu wanaofuata mkumbo mkumbo katika imani. Hata makanisani watu wanaenda kwa mkumbo mkumbo. Hajafanya maamuzi liwalo na liwe, kama Yusufu alivyofanya maamuzi liwalo na liwe, Mungu akamtukuza. Hebu jioni ya leo na usiku huu unapofanya maamuzi magumu, unakuwa unajua gharama zilizo mbele yako, lakini Mungu atalipa hizo gharama. Hebu inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Fanya maamuzi magumu kwa ajili ya heshima ya Mungu. Fanya maamuzi kwa heshima ya Kristo Yesu. Hayo unayoyaona yanakutisha tisha, Mungu ataingilia kati. Fanya maamuzi ya ndani kabisa kwamba hata kama ni kufa, hata kama natengwa na ukoo, hata kama mke wangu ananiacha au mume wangu ananiacha, mimi dhambi basi. Hata kama nafukuzwa, mimi dhambi basi. Hata kama nalala njaa, mimi nimelala kwenye maboksi. Nimeoa, nipohamia Arusha, sina kitu, sina mbele, sina nyuma, nikaingia madukani nikanunua maboksi. Nalala na mke wangu wa ndoa kwenye maboksi chini. Sikujutia mpaka Mungu alipokuja kutokezea mlango baadaye. Maamuzi leo Mungu ameyafuta. Oh, hebu fuata sala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Wewe kabla ya kukirimiwa jina lipitalo majina yote, ulifanya maamuzi ya kuacha enzi, ulifanya maamuzi ya kuacha heshima juu mbinguni, kashuka duniani, kazaliwa kama mwanadamu, na mwishowe ukafa kifo cha aibu. Yale yalikuwa ni maamuzi yako binafsi ya kwenda kufa msalabani, ulienda, lakini matokeo ya kifo chako umetukuzwa sana na kupewa jina lipitalo majina yote. Naam, leo na heshima kuliko heshima ya aina nyingine yeyote, kwa sababu ulifanya maamuzi. Nami usiku wa leo nafanya maamuzi ya kumfuata Yesu kwa gharama zozote zile, ya kutogeuka nyuma kwa sababu ya kukosa chakula au kulala na njaa, kwa sababu ya dini yangu au kwa sababu ya watoto au kwa sababu ya mume au kwa sababu ya mke.
Nimejitosa kuyafanya mapenzi yako Yesu. Liwalo na liwe kama Esta alivyojitosa. Nami nimeazimia kuanzia usiku huu wa leo sitageuka. Maamuzi haya sikushawishiwa na mtu, lakini nimejifunza ulivyoingilia kati ndugu zangu ambao nimesikiliza habari zao. Wewe ni yule unayeweza kuingilia kati hata leo kwa maamuzi yangu. Ee Mungu, nafanya maamuzi yangu binafsi, si ya kushawishiwa na mwanadamu mwingine yeyote. Nitakufuata mpaka mwisho, nitayafanya mapenzi yako mpaka mwisho, katika jina la Yesu. Ngoja nikuombee. Bwana Yesu, umbariki msikilizaji wangu huyu ambaye amenisikiliza kwenye Lindi FM na Sibuka Television, ambaye ameazimia kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake kufanya maamuzi binafsi ya kukufuata wewe, kufanya maamuzi binafsi ya kupendeza moyo wako. Mtu huyu uingilie kati, mtu huyu usimuache Bwana, mtu huyu ujitokeze ili ajue hakika ya kwamba wewe unaguswa sana na kila anayefanya maamuzi magumu kwa heshima yako, ili siku moja ajae hekima na maarifa kama Danieli na wenzake, awe na afya njema, naam, kama Danieli na wenzake, atoke katika hali hizo alizodhani za kumtesa. Hizo ni hali ambazo anapofanya maamuzi magumu, Mungu unazigeuza, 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 na yeye namuombea uzigeuze, kwa sababu amefanya maamuzi ya kukufuata wewe. Sifa iwe ni kwako na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu sana. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi ubarikiwe wewe, ubarikiwe sana, ulale na Bwana katika jina la Yesu, amen.
EAGT.